Fahamu ya kwamba yeyote yule anapojisikia homa, mafua, hulazimika kwenda kwenye kituo cha afya, dispensary, zahanati na wakati mwingine kwenye duka la dawa kununua dawa. Lakini ndugu zangu, nifahamu kupitia janga hili la corona, uwezekano wa mtu mwenye dalili hizo kuwa na ugonjwa wa corona na kuambukiza watu wengine ni mkubwa, kupelekea hatua ya kuwachukua watu wote waliopita katika maeneo husika na kuwaweka karantini, jambo ambalo linapoteza nguvu kazi na kutupelekea kuwa na uhaba wa madaktari na manesi kama tusipokuwa waangalifu. Nimeona ni vyema tuje na mbinu mbadala ya kutenga hospitali 25 katika mkoa wa Dar es Salaam ambazo hizo zitatumika kwa mtu yoyote mwenye dalili ya homa kali na mafua makali, hasa yule ambaye anahisi atakuwa na virus wa corona. Ziko hospitali za private na ziko hospitali za serikali, ndani yake zikiwemo hospitali za rufaa za mikoa zote, maanake Amana, Temeke na Mwananyamala. Na ndani yake katika hizi hospitali tumechagua kila wilaya, nikianza na wilaya ya Ilala tuna hospitali 8, Temeke tunazo 4, Kinondoni tunazo 6, Ubungo tunazo 4, pamoja na Kigamboni tunazo 3. Katika hayo maeneo utakapofika utawakuta wataalamu wetu waliofundishwa, watakupokea na kukuhudumia kwa kupima magonjwa mengine ikiwepo malaria, homa na mafua. Na pale unapobaini ya kwamba huna magonjwa yote hayo, basi wao ndio wenye mamlaka ya kuwasiliana na maabara ya kitaifa ili kuweza kuchukua sampo na kukupima kuona kama kweli ndugu yetu umeathirika na virus wa corona. Lengo ni kukusaidia wewe mwananchi unayehisi kuwa unaumwa na hasa hisia zikikupelekea kwenye ugonjwa wa corona, basi uende katika hizo hospitali na wataalamu wetu wataweza kukuhudumia kwa haraka zaidi.